William Ruto yuko katika kaunti ya Laikipia akiendeleza kampeni zake baada ya kutamatisha kampeni zake za siku 3 katika kaunti ya Nyeri. Ruto ameendeleza kusaka uungwaji mkono kutoka kwa wakazi wa Laikipia. Leo Ruto amezuru maeneo ya Marmanet, eneo bunge la Laikipia Magharibi, ambapo Shadrack Kareria anatutaarifu zaidi kuhusu uketo wa taarifa hiyo.
Tunaelewana? Watu wa Laikipia tunaelewana? Ajenda namba moja ni kupanga ajira ya hawa vijana. Ajenda namba ya pili, tumesema wera ni wera, kazi ni kazi. Hata kama kazi yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia hiyo kazi kidogo. Tunaelewana? Na ndio tunawaambia mwaka ujao, nyinyi ambao mnafanya biashara kidogo kidogo, mama mboga na bodaboda na watu wa kiosk na hawa wa chini wote hawa, tunasema mwaka ujao tunaweka pesa bilioni 50 kwa hazina ya biashara ya hawa watu wadogo wadogo, kwa sababu hawa watu wadogo wadogo hawawezi kukopa pesa kwa bank, hawajulikani.
Naam, siasa za mwaka 2022, wera ni wera, ndiyo kauli yake naibu wa rais William Ruto. Serikali imeajiri askari 300 zaidi wa akiba katika kaunti ya Samburu katika hatua ya kuimarisha usalama katika eneo hilo ambalo limekumbwa na changamoto za usalama. Kamishna wa kaunti hiyo Abdirazak Jaldesa amesema kuwa